Tumekuja hapa kufanya mambo makubwa matano. Yaandike haya kabla sijaanza somo. Jambo la kwanza lililotuleta hapa, tumekuja hapa kujifunza. Kwa hiyo tumekuja darasani. Kilichotuleta hapa, tumekuja kujifunza, tumekuja darasani. Na ndio maana fanya kila unaloweza kufanya, kaa darasani. Mjini utaenda tu. Ukipanga kuja Dodoma, njoo mapema au chelewa kuondoka. Lakini kaa darasani ujifunze. Nisaidie kusema amen. Hakikisha una Biblia yako, hakikisha una kalamu yako, hakikisha una notebook yako. Jifunze. Chukua kila utakachokipata kutoka hapa, nenda kakifanyie kazi kwenye maisha yako binafsi na wale Mungu aliyowaweka uwahudumie. Nisaidie kusema amen. Jambo la pili lililotuleta hapa, tumekuja kukosolewa. Ndio maana kabla ya conference hii kuanza kulikuwa na vikao vya bodi. Kwenye vikao vya bodi watu walitoa ripoti, walitoa taarifa za utekelezaji wa majukumu tuliyopangiana kwa miaka miwili iliyopita. Tumefanya nini? Je, malengo tuliyoyaweka yamefikiwa au hayajafikiwa? Mkurugenzi mkuu na kamati yake wamekaa mezani, wanasikiliza taarifa, wanakosoa, wanarekebisha, wanaonya. Saidieni kusema amen. Tumekuja hapa kukosolewa. Kwa nini tumekuja kukosolewa? Tunakuwa. Yeyote ambaye anayetaka kukua lazima akubali kukosolewa. Kama unanielewa vizuri nisaidie kusema amen. Ndicho kilichotuleta mahali hapa. Kwa hiyo jitahidi kuondoka ukiwa salama. Usikosolewe ukajisikia vibaya. Usinune. Sisi Waafrika wengi hatujisikii vizuri kukosolewa. We hate criticism. Tunachukia kukosolewa. Mmoja kati ya watu niliowahi kujifunza kwenye maisha yangu alinibariki sana. Ni mhubiri mkubwa sana ambaye sasa ametangulia kwa Bwana akiwa na miaka 100 kasoro miezi 3. Bill Graham, ambaye amehubiri kwa muda mrefu sana katika ulimwengu huu na mamia ya mamilioni ya watu wamekuja kwa Kristo kupitia huduma yake. Yeye alikuwa ni msomi wa PhD, lakini aliwaajiri watu 8 wa PhD akawaweka kwenye bodi yake ili wafanye kazi ya kumkosoa. Kwa hiyo alichokuwa anafanya akisafiri, anasafiri nao, anawalaza hotelini, anawapa chakula, anawalipa mshahara mwisho wa mwezi, lakini kazi yao ni kumkosoa. Kwa akimaliza kuhubiri kama hapa, wanakaa jioni kwa ajili ya tathmini ya kilichofanyika. Ukiona wanaandika notes katikati ya mkutano kama huu, hawaandiki notes za kujenga, wanaandika notes za kuja kumueleza. Yaani sio kwamba wameguswa na anachohubiri, wanaandika alichokosea. Kwa hiyo jioni wakikaa, kila mmoja anatoa taarifa. Dr. So and so, uliona nini leo? Wakati unahubiri umejikuna kuna sana hovyo hovyo. Rekebisha hayo mambo ya kujikuna kuna, yataharibu huduma yako. Watu 8 wanalipwa kwa kukosoa. Wewe unakosolewa bure na unanuna. Jambo la tatu lililotuleta mahali hapa, tumekuja kutiwa moyo. Tumekuja kutiwa moyo. Hata panga lingekuwa kali kiasi gani, likianza kukata miti kwa muda mrefu linapata ubutu. Linahitaji kurudi kwenye jiwe kunolewa. Umekuja hapa kunolewa na kutiwa moyo tena. Utasikia shuhuda, utaona vitu vinafanyika. Wewe uliyekuwa umeanza kukata tamaa, utaona maono ya huyo mwanamke anayekuita, anayemwambia Bwana mruhusu aondoke, nipe mimi nafasi yake. Utatiwa moyo, usikate tamaa. Nisaidieni kusema amen. Ndicho kilichotuleta mahali hapa. Na nataka nikuhakikishie, katika kutiwa moyo kuna watu mtaponywa mkiwa mmekaa kwenye viti vyenu. Kuna watu vimbe zitatoweka mkiwa mmekaa kwenye viti vyenu. Kuna watu shida ya vidonda vya tumbo utaondoka kwenye conference hii vimekwisha kabisa. Nikuombe ukae vizuri, kaa vizuri kama mtu aliyekuja darasani, aliyekuja kambini kujifunza. Saidieni kusema amen. Jambo la nne lililotuleta hapa, tumekuja kuchukua uzoefu mpya. New experience. Tumekuja kuchukua uzoefu mpya. Ndicho kilichotuleta. Mkurugenzi wa jimbo, kiongozi wa mkoa, viongozi wa section, kiongozi wa kanisa la mahali pamoja, wewe mjumbe wa idara kule kanisani, umekuja kuchukua uzoefu mpya. Utatembea na huu uzoefu mpaka tutakapokutana tena. Utakwenda ku-apply. Unachotakiwa kufanya ni kwenda ku-apply. Saidieni kusema amen. Jambo la tano, tumekuja kuhuisha kiroho chetu. Tumekuja kuhuisha kiroho chetu.
Na kwa kuwa Mungu anaweza kumtumia yeyote, huyo yeyote anaweza akawa sababu ya kiroho chako kuhuika. Kaa vizuri. Napofundisha masomo ya ibada huwa nawaambia watu, hatumgi Mungu akuguse wakati upi kwenye ibada. Ukiingia ibadani, connect. Inawezekana ukaguswa na wimbo wa kwanza kabisa. Wa kwanza kabisa, wala sio kuabudu, sio kusifu. Programu haijaanza. Tunaitaga zile opening songs. Nimekuja nyumbani mwako na kukuabudu. Yaani wakati huo waimbishaji wenyewe wanaimbisha huku wanapanga mic. Nimekuja nyumba. Ongeza hiyo namba 2. Kulitukuza jina lako na kukuabudu. Hiyo sawa. Yes. Wewe ni mtakatifu wangu. Yaani huo wimbo wewe unakugusa, unakumaliza kabisa. Yaani mnamalizana na Bwana katika hiyo early stage. Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo nikuombe, inawezekana uko hapa hujajua Bwana anakugusa saa ngapi. Na inawezekana wengine mmeshamalizana na Bwana, kifurushi chako kimeshajaa. Kaa tusindikize wenzako, mbona sisi tumekusubiri wewe? Nisaidie kusema amen. Mwisho, tumekutana hapa kwa sababu hiki ni kikao cha kitaasisi. Ndicho kilichotuleta hapa. Tunaongozwa, tumeonyeshwa vitu vingi sana hapa. Tumeonyeshwa katiba ya Tanzania Assemblies of God. Tumeonyeshwa mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho, yani dira ya maendeleo ya kanisa la nchi. Tumeonyeshwa mwongozo wa idara ya CAs. Lakini tumezindua leo mpango mkakati wa miaka 10 wa idara yetu CAs. Naomba niseme nalipenda kanisa la TAG. Yaani hapa tu tulivyokaa hapa kuna dini, yani kuna dini haina haya tunayoyaongea hapa. Yaani dini yote imeisha. Sisi haka ni kipande kamoja katika vipande 12. Yaani haka ni kipande kamoja katika vipande 12, lakini kana mwongozo, kana dira ya maendeleo. Yaani ni sawa na kana katiba na kana maelekezo ya namna gani tuenende kwa miaka 10 ijayo. Yaani ukiongozwa na baba kama askofu mkuu kutoka mbali, alafu usiponyooka kichwa yako ina maji mwanangu. Mimi nakwambia mzee ametumia zaidi ya masaa 3 hapa anaelekeza leadership. Yaani anaongea uongozi, alafu haongei uongozi wa kusoma kwenye vitabu, anaongea uongozi anaotuonyesha yeye. He lives the talk. Yaani haongei maneno, anayafanya kwanza, akiona tujaelewa ndio anasema. Hey, saidieni kusema amen. Semeni amina. Mwanangu, ibonge ya dini. Hii bonge ya dini hii. Unahama uende wapi sasa? Ukatafute nini? Kuna ukurutu huko nje. Andika kijana na ibada. Kijana na ibada. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 23. Matendo ya Mitume 17:23. Dakika zangu zikiisha nisogezee karatasi. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huku na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, niliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya: kwa Mungu asiyejulikana. Kwa Mungu asiyejulikana. Kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Mungu alibariki neno lake. Tunaangalia kijana na ibada. Ninazungumza ibada. Kijana na ibada ndiyo topic. Subtopic chini yake andika kujua ndio msingi wa ibada. Kujua ndio msingi wa ibada. Kujua ndio msingi wa ibada. Elia Mwantondo, Mungu awabariki sana kwa uwepo wenu. Thank you so much. Tunajivunia nyie. Boaz Duncan, thank you. Epa, asante sana. Na waimbaji wengine wote walioko hapa. Waimbaji binafsi najua wengine wamekaa huko. Unajua mimi nimekuja hapa kuzungumza na wana CAs, lakini nimekuja kuzungumza na wajumbe wa idara ya muziki na uimbaji. Kwa sababu nyie wote ni CAs lakini wote mko DMS.
Maana hamna kinachoanza kabla DMS haijapiga mziki wake hapa. Saidieni kusema amen. Semeni amina nzuri kwa Yesu. Kwa hiyo mimi hapa nitakuwa nahubiri na nitakuwa tunaimba pamoja. Tunaweza hatuwezi? Kujua ndio msingi wa ibada. Andika maneno yafuatayo. Ibada inatanguliwa na kujua. Ibada inatanguliwa na kujua. Kinachoitangulia ibada ni ujuzi. Namba 2, ibada ya kweli. Masomo haya yote nimewapa viongozi, mtayapata. Ibada ya kweli inatanguliwa na ujuzi wa kinachoabudiwa. Ibada ya kweli inatanguliwa na ujuzi wa kile kinachoabudiwa. Yaani anayeabudu lazima awe na ujuzi wa anayemwabudu. Namba 3, ibada inawezekana tu kwa ujuzi wa mwenye. Ibada inawezekana tu kwa ujuzi baina ya pande mbili, mwanadamu anayeabudu na kile kinachoabudiwa. Natumia neno kile kwa sababu kuna watu hawaabudu Mungu wa kweli. Ndio maana nimekusomea andiko lile, nitarejea pale baadaye. Hallelujah. Nimesema hallelujah. Namba 4, haiwezekani kumwabudu Mungu usiyemjua. Haiwezekani ukamwabudu Mungu usiyemjua. Kwa maneno mengine, haiwezekani kumwabudu Mungu zaidi ya ujuzi ulionao kuhusu yeye. Waswahili wanasema asiyekujua hakuthamini. Kwa hiyo kama haumjui Mungu huwezi kumwabudu. Na mimi nimekuja nataka tujifunze kujua. Namba 5, ujuzi huu wa kumjua Mungu au elimu hii ya kumjua Mungu inaasisiwa na Mungu mwenyewe. Anayeasisi kujulikana ni Mungu mwenyewe. Yeye ndiye anayejifunua. Yeye ndiye anayejifunua. Na ukimjua, thamani yake kwako inaongezeka. Naomba nirejee kidogo hapo alafu nikupe kwa mfano ili nielewe ninapoendelea mbele. Wakati nimeanza huduma ya kichungaji nikiwa bado sifahamiki kabisa kwa maana ya kujulikana kwenye viongozi wa kamati kuu, nilipokea simu bila kujua ni simu ya nani. Wakati naongea na ile simu ilipiga tu hello, na mimi nikapokea hello. Ujambo mchungaji Mwita? Nikamwambia sijambo, habari yako bwana? Salama. Unasemaje? Mimi sasa namuuliza huyu mtu unasemaje? Kaniambia nina jambo nitaka niongee na wewe kidogo. Nikamwambia samahani, ni nani wewe? Akasema mimi ni mchungaji Barnabas mtoka mbali. We? Niliweka mikono kichwani, nikatafuta mahali nikakaa. Nilikaa kabisa chini, literally. Yaani nilikaa kabisa chini. Nikamwambia baba, samahani baba. Baba, baba, niliita baba 8. Kwa nini nateseka? Nimejua. Nimejua. Nitikieni amen. Nimemjua anayeongea na mimi. Kabla sijamjua nilimjibu tu, hey, habari yako bwana. Sasa nimemjua, nimeshuka mwenyewe, yuko mbali wala hayuko pamoja na mimi. Yuko mbali kabisa. Unajua kutojua kumeleta hasara. Kwa kutomjua Mungu huyu anayezungumza habari zake, kuna watu wamemwabudu wakiwa wanatafuna Big G ibadani. Kwa kutokumjua. Kwa kutokumjua, kuna mtu yuko hapa ibada inaendelea, anachati kabisa na girlfriend wake na boyfriend wake. Ukimsogelea ni kama anasoma Biblia, lakini anachokifanya anatumia akili yake kujiua mwenyewe. Yaani ameinama kwenye simu kama vile anasoma Biblia, lakini anachofanya ukweli ni kwamba hasomi Biblia. Na kama tungekuwa na mashemasi wanaotembea, wale wahudumu wanaotembea, wangetuambia, wangetuthibitishia. Maana wangekuwa wanafika, akisogelewa anaigeuza simu. Kwa nini anaigeuza? Anachokifanya sio cha kiibada.
Anayafanya hayo sio kwa sababu nyingine, hajui. Anayejua, nasema tupone wote. Anayejua anaongeza heshima. Maana kwa kujua heshima yako kwa unachokijua hicho inaongezeka. Saidieni kusema amen. Kuna watu kwa kutokujua, kwa kutokumjua huyu Mungu wamemwabudu vile ambavyo. Ngoja niwaambie kitu, niangalieni kidogo, niangalieni. Wapendwa, ibada inawahusu na inawataka watu wenye akili timamu. Ibada sio kwa ajili ya wajinga. Mungu ametoa maelekezo aabudiweje, ameelekeza. Ameelekeza asifiweje, na ameelekeza apigiweje vyombo vya muziki. Kama angekuwa hajui kinachopaswa kufanyika, asingetoa maelekezo. Kanisa la Mungu nisaidie kusema amen. Namba 6. Tunaweza kumjua Mungu kweli kweli, lakini hatuwezi kumjua Mungu kikamilifu. Tunaweza kumjua Mungu kweli kweli, lakini hatuwezi kumjua Mungu kikamilifu. Na kwa kuwa hatuwezi kumjua Mungu kikamilifu, tunawajibika kuendelea kutafuta kumjua yeye na kuzijua habari zake. Kwangu mimi hii ni dua ya kila siku. Kwangu mimi ninatamani nimfahamu upya kila siku. Wapendwa, nisaidieni kusema amen. Tunaweza kuimba pamoja, nataka nimjue Yesu. Nataka nimjue Yesu. Come on. Sio lazima usimame, unaweza kukaa tu. Ukijisikia kusimama, no problem. Turudie tena, nataka nimjue Yesu. Nataka nikusikie. Imba zaidi, zaidi sana. Hallelujah. Niombe tufanye jambo moja. Weka mkono kwenye kifua chako. Alafu mmoja inua juu. Usiimbe nataka nimjue, imba nataka nikujue. Naomba tuimbe wimbo kama dua. Liwe ombi lako. Mimi ninazungumza juu ya ibada, kijana na ibada. Nataka nikwambie, ibada ikikaa ndani yetu, yako makosa mengine wala hatutahitaji vikao vya wachungaji. Mimi ninatamani tuwe watu wa ibada. Nimetumia neno la Kiingereza, we are the powerhouse. Sisi ndio nyumba yenye nguvu hizo. Sisi ndio nyumba yenye umeme huo, mahali ambako tukiguswa vitu vinatokea. Nataka nikwambie, kama hakuna ibada ndani yetu, hamna kitakachotokea. Sasa nataka usiimbe, usimwambie Bwana, usimwambie mtu mwingine. Nimwombe katibu aje hapa mara moja. Nitoe mfano. Niombe katibu njoo hapa. Ukisema nataka nimjue Yesu, nitakuwa naongea na Pasco kutaka kumjua. Ninataka uongee Pasco hata kama yupo, lakini tumweke pembeni. Sema nataka nikujue, nijue pendo lako, nijue wokovu wako, zaidi nikujue wewe. Na hii ifanye dua. Wapendwa, wimbo huu, ziko nyimbo za dua, ziko nyimbo za shukurani.
Ziko nyimbo za sifa, ziko nyimbo za kuabudu. Hii ni dua, haya ni maombi, hii ni sala. Mwandishi wa wimbo huu alitamani kumjua, na ukiusikiliza wimbo huu na maneno yake, ndani yake unagundua hakuwa mjinga wa ujuzi mbele za Bwana. Kuna kipande alikuwa nacho cha kumjua, akataka kujua zaidi. Tutapunguza tempo kidogo. Tunaimba pamoja sasa, nataka nikujue Yesu.
Nataka nikujue Yesu, na nizidi
Kukufahamu, nijue pendo lako. Imba zaidi, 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 zaidi sana kufahamu Yesu. Haleluya, nijue pendo lako na wokovu wako. Weka mikono yako yote juu tena, tunarudia zaidi. Imba zaidi, zaidi, zaidi sana. Haleluya. Bwana anipe kumjua, Bwana akupe kumjua. Niombe ukae chini. Naomba nikueleze nini maana ya ibada. Kuabudu ni nini? Tunaposema kuabudu tunamaanisha nini? Twende haraka. Inawezekana uliwahi kusikiliza nikifundisha somo linalohusiana na hiki ninachoongea hapa. Utakachosikia leo ni tofauti kwa sababu ni version maalum kwa ajili ya CS General Conference. Sikilize kwa makini sana. Kuabudu ni nini? Kuabudu hakuanzi tunapoanza kuimba. Kuabudu hakuanzi tunapoanza kuimba. Hapana. Kuimba ni kipande kidogo kinachoweza kutusaidia kuipeleka ibada yetu kwa nyimbo mbele za Mungu aliye hai. Ziko nyimbo zinaitwa za kuabudu, ziko nyimbo zinaitwa za kusifu. Lakini nataka nikwambie nyimbo zile zinaweza zikaimbwa na mtu asiye wa ibada, zikasikika kama zinavyosikika, lakini mahusiano ya kiibada hayapo. Najadili ibada. Kuabudu hakuanzi tunapoanza kuimba. Kuabudu huanza, kama unaandika namba 2 hiyo sasa. Kuabudu huanza pale, kuabudu huanza pale unapotambua. Ajenda yangu kubwa iko kwenye kutambua. Iko kwenye kutambua. Unapotambua, unapojua ni nani unayemwabudu. Na ndio maana kwa kujua unayemwabudu hautatokea guest house kuja ibadani kwenye praise. Leo kuna vijana wanaongoza praise wamelala nje guest house na mabinti. Leo tuna mabinti, tuna vijana wanafanya masturbation kabla hawajaja ibadani. Kuna watu wanapiga vinanda ni wachafu kabisa kabisa. Maisha yao ni machafu kabisa. Maana yake hawaabudu hawa, wanaimba, wanapiga. Na mimi ninazuia, nataka uelewe, nazuia ibada haianzi kwenye kupiga kwako kinanda. Kishike kinanda ikiwa una sifa za kukishika. Shika microphone ikiwa una sifa za kuishika mic. Njoo madhabahuni kama una sifa za kupanda madhabahuni. Sielewi, kuna watu wanazitamani madhabahu mpaka wanaomba. Yaani kuna mtu mpaka anaomba, naomba nije nihubiri kanisani kwako, naomba nije niimbe kwenye mkutano wako. Mimi napata shida. Hivi mwenye mkutano ni Yesu.
Mwenye lengo ni Yesu. Unaombaje kwenda wewe? Kama Mungu angetaka akutumie wewe kuvuna eneo lile, angetengeneza mazingira ya wewe kwenda bila kuomba. Sielewi wenzangu, mimi napopata nafasi kama hii ya kuhubiri naumwa, naongea kutoka moyoni, I literally get sick. Naumwa, yani nasikia viungo vyote vinauma. Mimi nimekaa hapa najisikia kuumwa, yani naona sina nguvu za kusimama. Yani tangu nilipoambiwa utahubiri kwenye conference ya kitaifa ya CAs. Siwezi kushare experience mkaelewa. Hamwezi kuelewa. Kuna wakati napigwa mpaka tumbo la kuhara, naogopa madhabahu. Lakini kuna mtu anaomba madhabahu. Unaomba madhabahu. Leo hii tuna watu wanaomba madhabahu. Leo hii kuna watu wanajirusha mpaka mitandaoni. Mimi ni mwimbaji binafsi, nialikeni. Mimi inawezekana ni ushamba wangu mimi, inawezekana ni ushamba wangu. No problem. Mimi ninaamini katika kumwandikia barua Roho Mtakatifu, yeye atampelekea mchungaji anayehitaji huduma yako. Yaani kama nahitajika mimi, kama nahitajika, naomba nikwambie sio lazima niwe nimefika kwenye eneo hilo unalotakiwa kwenda. Sio lazima. Wala sihitaji kujulikana kwa yule mchungaji, hahitaji kunijua, lakini Roho anajua. Saidieni kusema amen. Samueli anamwambia mzee Yese na wale watu wote waliokuwa wamekaa pale, akaambia ina maana watoto wako wote wameisha? Akaambia amebaki kijana mmoja mdogo, yuko porini anawaangalia kondoo wachache. Neno kondoo wachache inaashiria ni mdogo, hana uwezo wa kuwa na kundi kubwa. He is still young, ni mdogo. Mzee anasema hakuna kitakachoendelea mpaka afike. Hakuna kitakachoendelea mpaka afike. Hakuna kitakachoendelea mpaka afike. Naomba nikwambie, uko kwenye magoti yako, uko kwenye magoti yako, Mungu anajua unapaswa kwenda kuhudumu wapi. Huna sababu ya kujitangaza, huna sababu. Nafurahi kwamba leo mitandao inatusaidia, nafurahi. Lakini wewe huduma yako ni tofauti. Huduma hii tunayojadili ni tofauti. Sisi sio celebrities, sisi sio akina Alikiba. Sisi ni watumishi wa Mungu. We are not entertainers. Sisi hatufanyi entertainment. We are ministers. Sisi ni wahudumu wa madhabahu. Hatuji hapa kuweka nyimbo tuonyeshe step, tuondoke watu wamekariri step zetu. Tunakuja kuhudumia. Kama unakuja kuhudumia utateseka zaidi. Nazungumza ibada. Na kama sisi CAs tutaipungukia ibada, naomba niwaambie tunazalisha tatizo kubwa. Tutakuwa na mateso. Huyu baba yuko hapa, mzee Mkuyu yuko hapa. Nafurahi kwamba yupo hapa. Nafurahi kwamba yuko hapa. Na yuko hapa kwenye conference zote. Sijui kasema yuko hapa kwa sababu mwanae ndio director, wala yuko hapa kwenye conference zote. Huyu baba ni mmoja kati ya watu ambao ninawafurahia kwenye eneo la ibada. Ana umri mkubwa. Tukichemsha kwenye ibada tunamtesa. Tutakuwa tunashangilia, tunacheka, yeye analia. Umesoma Ezra sura ya 3. Vijana wakashangilia, wazee wakalia. Msingi umewekwa, nyumba haijajengwa, msingi tu. Yaani msingi umejengwa, haijaanza nyumba, hawajaanza kupandisha. Wazee wanalia, vijana wanashangilia. Wazee wanashangaa, vijana wanacheka nini? Wanashangilia nini? Na vijana wanashangaa, wazee wanalia nini? Yaani kukawa na mixed feelings. Kinachowaliza wazee, wanaujua msingi wa hekalu la kwanza. Wanaujua. Wanajua uwezo wa ule msingi, wanajua ukubwa wake, wanajua vipimo vyake. Waliuona ule msingi na waliliona jengo kabla halijavunjwa. Walitarajia msingi utakapojengwa ufananie na ule. Sasa umejengwa lakini uko chini ya viwango. Vijana hawaujui msingi ule. Hiki walichokiona ndicho kitu pekee wanachokijua. Kwa hiyo kwao ni raha, ni shangwe. Leo tuko kwenye generation ambayo wazee hawaelewi tunachofanya sisi vijana. Tukipanda madhabahuni kuna vitu tunafanya kwetu ni raha. Kuna vitu hapa tukiruhusu wao wafanye waimbaji, utaona shangwe litakavyo lipuka hapa. Yaani kuna vinyimbo fulani, kuna style fulani, kuna vinadude fulani hivi tukivifanya vitalipua sana huu ukumbi. Lakini kuna wazee wanapata tabu. Kinachowapa tabu ni nini? Hawaelewi wanachofanya wale. Na wa vijana wale wanapata tabu, hawaelewi wazee wananuna nini.
Sasa mimi maombi yangu ni haya, mkurugenzi mkuu wa CAs. Maombi yangu mimi ni haya kwa CAs. Kwa sisi CAs wako. Sisi CAs wako, maombi yangu ni haya, mimi na wenzangu. Tusiondoe step, sio issue. Yaani kucheza sio issue. Biblia imeruhusu kucheza. Imeruhusu kucheza. Sasa hivi nasoma kitabu cha aina 9 za kucheza mbele za Bwana. Yaani kuna mwandishi yeye amebobea kwenye kucheza tu. Ameandika aina 9 za kucheza, namna gani ucheze kabla ibada haijaisha zifike 9. Kwa sio dhambi. Hakuna aina ya muziki ambayo ni dhambi. Tukipiga rumba sio dhambi. Tukipiga chakacha sio dhambi. Tukipiga reggae sio dhambi. Tukipiga blues kanisani sio dhambi. Sio dhambi hata kidogo. Ila maombi yangu ni haya, hayo mambo yafanywe chini ya wingu la Roho Mtakatifu. Naomba nikwambie, ukiwa kwenye wingu la Roho Mtakatifu, hata wale waliokuwa hawaijui step unayocheza watakuwa hawaelewi unachocheza, ila wanabubujikwa na furaha ya Bwana ndani yao. Saidieni kusema amen. Ongeza amina kubwa kwa Yesu. Namba 3, ibada ndicho kiini cha Biblia. Biblia yangu hii ni Biblia ya kusifu na kuabudu. It's a praise and worship study Bible. Hii. Kila kitabu kimeandikiwa sababu 7. Kila kitabu tangu mwanzo mpaka Ufunuo. Sababu 7 za kwa nini Mungu aabudiwe na kwa nini Mungu asifiwe. Kwenye kila kitabu. Biblia nzima ujumbe wake ni ujumbe wa kusifu, ni ujumbe wa ibada. It's a worship message. Saidieni kusema amen. Namba 4, kuabudu ni kumheshimu Muumba. Kuabudu ni kumheshimu Muumba. Tano, kuabudu ni kuweka juu zaidi, ni kumweka juu zaidi. Samahani, ni kukiweka juu zaidi kilicho cha thamani. Kuabudu ni kukiweka juu zaidi kilicho cha thamani. Kitu chochote ambacho kwako ni cha thamani kuliko kitu kingine, kwako wewe hicho ni Mungu kwako, na unachofanya kwa hicho kitu ni ibada. Namba 5. Namba 6, asante sana. Kuabudu ni kusujudu kutoka ndani. Kuabudu ni kusujudu kutoka ndani. Ibada yetu tunachokionyesha nje, tunaonyesha matokeo ya kile kilichokuwa ndani. Namba 7, ibada au kuabudu ni kumpa Mungu anachostahili. Is to give God his due. Kuabudu ni kumpa Mungu anachostahili. Kwa maneno mengine, kuabudu ni kumpa Mungu chakula chake. Chakula cha Mungu ni ibada. Mungu anachokitaka kwetu ni ibada. Chibaronza aliimba wimbo akasema, uliniumba ni kuabudu. Uliniumba ni kuabudu. Uliniumba ni kuabudu. Yaani si tumeumbwa ili tumpe Bwana ibada, ndio kazi. Saidieni kusema amen. Hatumpi ibada kwa nyimbo, tunampa ibada kwa maisha. Tunampa ibada kwa maneno yetu, tunampa ibada kwa matendo yetu, tunampa ibada kwa mwenendo. Ibada ni jumla ya maisha yako wewe na mimi, maisha ya kicho mbele ya huyo anayepaswa kuabudiwa. Worship is a lifestyle. Wapendwa, msaidie kusema amen. Namba inayofuata, ibada ya kweli haiwezi kufafanuliwa. Yaani huwezi kumfafanulia mtu ibada ni nini, huwezi. Lakini ibada inaweza kuwa experienced. Somebody can experience worship. He can never be told about worship. Yaani huwezi ukaja hapa nikaanza kueleza leo unajua nilianza kuabudu nisikia kama vitu vinanichoma moyoni kwenye miguu. Huwezi.
Huwezi kueleza hiyo. Yaani kuna experience fulani hivi inatokea, mkuri ya machozi yanatoka mwenyewe. Unajua, kwa bahati mbaya sana leo tumechukua mambo yale ya kwenye series tumeyaleta ibadani. Unajua kwenye series kumeharibu sana maisha eh? Kwenye series mtu anatekwa au anaanguka amekufa au amezimia, akibebwa anauliza simu yangu. Unazimia unauliza simu. Sasa ndio tunayofanya. Ngoja niwaambie wapendwa, ibada ni kukata network. Yaani kuabudu kabisa, ukitoka unasema niliabudu leo, yaani network lazima zikate, uhame duniani uende mbinguni. Sasa kusema amen. Yaani lazima uhame, yaani lazima kitokee kitu ambacho ni cha tofauti na kawaida. Sasa tumeyaleta yale mambo ya kwenye movie, tumeyaleta kwenye ibada. Yaani tunamuona Mungu kama shosti. Na ndio maana hata kuna nyimbo tunamuimbia leo kama za kishosti. Yaani ukizisikiliza unajisikia ukakasi, unasikia vibaya. Yaani eti anamuimbia Mungu. Yaani ukiangalia ni kama anamuimbia boyfriend wake. Yaani leo ibada the worship has been belittled. Yaani ibada imedogoshwa kiasi ambacho kimekuwa kitu cha kawaida. Na hii ni kwa sababu we are living in the world whereby everything is important except God. Ulimwengu tunaoishi mambo yote ni muhimu isipokuwa Mungu. Ndio maana unaweza ukashona nguo nzuri sana kwa ajili ya kitchen party, lakini ukaja kwenye ibada na nguo umeivaa siku mbili. Kama hapa tuna sherehe jioni ya send off au harusi, tukakubaliana tukimaliza hapa tusipite vyumbani. Naomba nikwambie kundi hili baadhi hawataenda. Atakwambia hii nguo mimi sioni kama inaweza kwenda harusini, ila inaweza kwenda ibadani. Yaani haiwezi kwenda kwenye harusi, lakini inaweza kwenda wapi? Kwenye ibada. Hatujui. Yaani hatujui maana ya ibada. Hatujui. Maana tungejua hapa ndio pa kuvunja sanduku. Hapa ndio pa kuvaa nguo iliyo bora kuliko kwingine. Hapa ndio pa kupiga makeup nzuri zaidi hapa. Hapa ndio pa kuvaa ile skuna yako unatembea namna hii hapa kwenye ibada. Na ukifika hapa kwa kuwa unamjua, hakuna atakaye kuzuia machozi kutoka vikachanganyikana na makamasi. Maana ndio staili yetu sisi. Hakuna atakaye kuzuia. Yaani utakumbuka hayo baadaye. Binti mmoja juzi kwenye ibada amepigwa na hiyo dafrau mwanangu ya ibada. Amedondoka chini, ana nywele za rasta zinaingia mdomoni, hana habari. Yuko tu rataya teteke setaya. Nywele zinazama ndani, wanafanya kuchomoa. Hana habari, yani zinachomolewa, zinazama mdomoni, zinaingia. Yeye yuko tu kwenye rababa seteke. Unagundua amekata network za Manzese, amepanda kwenye network za mbinguni, hayupo duniani. Hayupo hapo. Hayupo. Moja kati ya mambo ambayo baba yangu alinizuia mimi ni kuleta nyumbani machozi. Nilipigwa siku moja. Nikarudi akaniambia una nini kimetokea? Nikamwambia nimepigwa na nikamtaja aliyenipiga. Akaniambia hii ni ajabu sana. Hakuna Mkuria analetaga machozi nyumbani. Mkuria huwa analeta kesi. Unaweza kuniletea machozi? Akaniagiza fimbo, nikajua tunachukua fimbo twende kwa aliyenipiga. Kumbe ananiweka chini, akanikunguta fimbo 5 za uhakika. Akaniambia futa chozi, kalete kesi. Na akaniambia ni marufuku kwa Mkuria kulia, ni marufuku. Hiyo nimepewa maelekezo, nimeonywa na baba kulia. Lakini mwanangu nalia siku hizi kanisani mpaka nashangaa. Na kinachoniliza sio maisha magumu, kinachoniliza ni raha za ufalme wa mfalme na Bwana mabwana. Nisaidie kusema amen. Yaani unanilizaje kwingine? Baba alinizuia na akanifanya nicheze ngumi. Baba akanisababisha. Kakangu alikuwa anacheza ngumi, anacheza judo, anacheza mambo ya karate. Acha hizi za kwenye gym za umeme hizi mwanangu, unatembea uendi. Kule unatembea kama ni kilomita 15 15, sio hii una hii. Kule unaenda. Alafu tunafundishwa kupigana hii. Unapiga hii kwenye kokoto zenye moto au kwenye matofali ya kuchoma yenye moto. Unapiga, zinawekwa tofali ya kwanza unapasua, zinawekwa mbili, zinakuja tatu. Yaani lazima upige na unaelekezwa namna gani ili usilie, ili ulize watu. Lakini ukiingia hapa ibadani kama uwepo upo, wapigaji wako sawa, hawana mgogoro na Mungu, waimbaji hawana mgogoro na Mungu. Ukiingia kwenye ibada Wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza. Come on, come on, tunaimba wote. Wewe waweza Bwana, haleluya Bwana, hakuna kama wewe Bwana, wewe Bwana, wewe waweza.
Wewe waweza Bwana, wewe waweza.
Unasikia kwenye kona ile, unasikia hapa. Ndio maana tuliitwa kulia. Leo tumekuwa staarabu, tunalinda makeup. Yaani nataka urudi kama ulivyokuja. Leo tunalia kizungu. Tunafuta chozi kwa kidole kimoja hivi. Naomba niwaambie machozi ya kirokole hayafuti kwa kidole cha hivi. Ni mengi yanazidi kidole. Leo na hivi Bwana ametujalia na kakizungu tunajua, kwa hiyo ni thank you God, thank you Jesus. Unajinyoosha. Naomba niwaambie mapepo ya Kiafrika hayasikii Kiingereza. Komana, thank you God, thank you God. Thank you God, thank you God. Yaani unajinyosha nyosha tu pale, unatengeneza gauni, unanyoosha wigi lako. Wewe fuatilia ibada zetu. Ibada zetu zina loud, zina kelele, wahubiri wetu wana kelele, mapepo yetu yanataka fujo. Toka pepo, toka pepo, toka wewe. Pepo toka, pepo toka. Ndio maana ukikuta tunaomba sura imejikunja kabisa. Ninaamuru achia pepo, achia mamlaka za giza, achia. Yaani kuna vitu vya hatari vinatokea. Naomba niwaambie sisi ndio CAs Bwana. Nasema sisi ndio CAs wa Tanzania. Yaani kwenye ibada zetu akija mtu akute sura zimeharibika, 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 zimeharibika kabisa. Yaani ukimtafuta mchungaji humuoni, ukimtafuta mzee wa kanisa humuoni, ukimtafuta shemasi humuoni, mambo yameharibika kabisa, sura hazieleweki kabisa. Nisaidie kusema amen. Ongeza amina kubwa kwa Yesu. Tunafanya ibada za kishua, ibada za kishua. Na ndio maana hata kwenye ibada zetu za CAs hazina watu, hazina watu wapya, ni wale wale, hazivutii. Ningetamani ifike mahali kwenye ibada zetu za CAs wale mameneja wa benki ambao ni vijana wapigiane simu, "Eh bana, nipitie, tupaki gari lako twende na la kwangu, tumpitie na fulani." Hawaji kwa sababu mchungaji amefoka, wanakuja kwa sababu kuna jambo la ziada wanakuja kukutana nalo kwenye ibada zetu hapa. Andika inayofuata. Ibada haikudhamiriwa kuwa mjadala vitabuni. Ibada sio mjadala. It has never been a discussion in books. Huwezi kujadili ibada. Ibada haijadiliki. Tumekuwa vijana, yani tumekuwa vijana hatubweki, sauti hazitoki. Sauti hazitoki. Mimi nakumbuka tulikuwa tunatembea kilomita 133 kwenda kwenye kongamano, hatuna nauli. Mnasafiri, mnalala njiani, mnaenda, mnafika miguu imevimba, mnatulia masaa kadhaa, mnamwagiwa maji, mnatulia, ndio mnaingia kwenye conference. Kumbuka tuko kwenye conference moja, mama mmoja amesafiri umbali huo, tumekuja naye. Mume wake amemzuia asije, akaja. Tuko ndani ya conference ya vijana kama hii. Watoto wanacheza nje, mtoto akazama kwenye kisima akafa. Baba hajaokoka, mtoto amekufa kisimani. Zikaletwa taarifa, mtoto aliyekuwa kwenye kisima cha maji, aliyekuwa anatoka hapa ameenda kwenye kisima cha maji na amekufa. Conference ya vijana kama hii. Mkurugenzi akaletewa taarifa, Mtoto amekufa. Anacheka tu. Sema amekufa, mleteni. Mleteni. Msiogope, tutaendelea na semina. Yaani kila mimi mwenyewe najiuliza tunaendeleaje, kuna msiba. Tunaendelea na semina. Tuna msiba sasa hivi. Na sisi ni Waafrika tunaheshimu sana hii kitu. Alafu mama mume wake hajaokoka, tulete mtoto, akaletwa madhabahuni mtoto. Yaani kama kuna wakati sikuwahi kufumba macho wakati wa maombezi ni siku hiyo. Nitaka nione nini kitatokea. Mtoto akashikwa mkononi namna hii. Muombeaji alikuwa na miwani kama ya katibu mkuu. Nakumbuka anatabasamu kabisa. Akasogeza miwani papa. Akasema, baba, tuko hapa kwa kalenda yako. Na sitaki kuamini ulikusudia kuivuruga kalenda hii kwa kutupa msiba wa mtoto mchanga ambaye hajui lolote, lakini mbaya zaidi baba yake hajaokoka. Sioni kama huu utakuwa ushuhuda mzuri kwa huyu mama. Kama unanisikia, tunaomba tuendelee na semina na mtoto awe mzima sasa hivi kwa jina la Yesu. Yaani ile mzee anasema tu kwa jina la Yesu, katoto kakafanya Yaani katoto kakajinyoosha. Mama, mama, kanamtaka mama. Yaani unajua hatukuambiwa tupige praise, hatukuambiwa tushangilie. Ghafla mambo yaligeuka. Twende KF, piga sebene dakika moja. Yaani mambo yaligeuka, ukumbi uligeuka. Semeni amina.